E bwana, mambo vipi? Kwenye fahari ya nyumba leo nina sliding gate na leo nitaeleza namna ambavyo unaweza kutengeneza sliding gate ukiwa na eneo dogo. Tumezoea hizi sliding gate unatakiwa uwe na eneo kubwa ili gate liweze kufunguka, lakini sasa hivi teknolojia na mafundi wamekuwa wamejiongeza sana kiasi kwamba unaweza ukawa na kieneo kidogo tu na ukapata sliding gate, geti kubwa ambalo unaweza likapita gari la aina yoyote lile na ukafanya parking. So ni jambo ambalo unatakiwa ujue kama mdau wangu wa Sanuka Media, lakini pia ni jambo ambalo nitoe advice kwa watu wangu ambao wanafuatilia chaneli hii ni kwamba ni mageti mazuri, ni geti ambalo ukiliweka nyumbani kwako unakuwa na tunasema yani ile decoration ya nyumba, kwa sababu nyumba yoyote ni lazima iwe na geti kubwa. Sasa walio wengi wanaogopa kuweka geti kubwa au wanakuwa wanashindwa kutokana na space kuwa ndogo, yani wanasema kwamba mimi sliding gate nitaliwekaje eneo langu dogo na nini and stuff like that. Lakini kwa kawaida ama kiuasilia ni kwamba geti lina uwezo wa kukaa popote pale, ni mageti ambayo yani popote yanaweza kukaa kutokana na ufungukaji wake. So kama ulikuwa hujasanuka, sanuka na geti la sliding ambalo linaweza kukaa kwenye sehemu yoyote, kwenye eneo lolote, kwenye mlango wa aina yoyote. Sio lazima uwe na mlango mpana, sio lazima uwe na space nyingine ya ziada. Hiyo hiyo space ulionayo inaweza ikafanya sliding gate ikakaa na ikaslide vizuri na ukaweza kufanya parking ya gari yako. So hii ni Sanuka Media, lakini mimi ni Mr House Decoration, na kama bado hauja subscribe channel hii, fanya subscribe ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Mimi naitwa Mr House Decoration. Yao yao.